Julien Chavin kutoka pale ASEC Mimosas ni taarifa mpya ambayo inaonekana huenda kawa ndo kocha ambaye ataenda kutambulishwa. Inaonekana ndani ya Simba wengi walivutiwa na huduma yake, ila kikwazo ilikuwa ni namna gani anaweza akatoka pale ASEC Mimosas. Kwa hiyo mwisho wa yote ni kwamba kuna taarifa kuhusiana na Julien Chavin ambaye huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kuwa kocha mkuu ambaye akachukua nafasi ya Fadlu Davids mara baada ya kuondoka. Tetesi ambazo ninasikia sasa hivi, Julien Chavin, Simba tayari wako katika mazungumzo mazito. Huenda taarifa ambayo itakuja kutoka ya kocha ambaye anaingia ndani ya Simba atakuwa ni Julien Chavin. Ni kwa sababu Simba wameshaanza kuamini kwamba wanahitaji mtu ambaye ana ubinadamu ndani yake. Wanahitaji mtu ambaye ana uwezo pia kutengeneza vijana wakatengeneza thamani ya kuuzwa, mtu ambaye anaweza kuingiza timu kwenye mashindano mbalimbali. Na Julien Chavin amefanya hivyo akiwa na ASEC Mimosas. Bwana, karibu sana. Kama ambavyo unafahamu, hii ni Like Media na siku zote tunapiga story hapa za kimaisha, tunapiga story za kimichezo na vitu kama hivyo, na ndivyo ambavyo tunafanya siku zote kuhakikisha kwamba unapata taarifa zilizo bora kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, kuna kitu ambacho tushe kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa. Unajua maana ya kupendeza? Kupendeza ni zile hisia tu za kwako za kupendeza na zile hisia za watu wengine ambao wanavyokuona ndivyo ambao unaweza kusema hisia za kupendeza. Yaani kupendeza kwako inawezekana kwa mtu mwingine kuonekana kama hujapendeza hivi. Au wewe unaweza kuonekana umevaa kawaida afu mtu mwingine ah, jamaa kapendeza. Yaani kupendeza ni hisia ambazo ziko ndani ya mtu na mtu. Kwa inawezekana wewe ukapiga suti akamwambia ah, suti hata haijampendeza, lakini wewe unajiona umetokelezea ile mbaya. Kwa ni hisia tu. Kuna mtu mwingine amevaa vinyangalisa tu haeleweki, lakini moyoni mwake anasema nimependeza, ah, niko freshi. Lakini hisia za mtu mwingine, oh, jamaa mtu wapi, mbona kama yuko hovyo hovyo hivi? Kwa hiyo kupendeza ni swala la hisia. Kwa hiyo inawezekana ukavaa nguo ina rangi nzuri, lakini mtu mwingine ikamkera. Inawezekana mtu mwingine ukavaa rangi ambayo anasema ah, bora aliende tu, akasema ah, hii bwana hii inaipataje hii, mbona imekaa vizuri sana hii. Kwa hiyo tunaishi kwenye kitu kinaitwa hisia. Maisha ya binadamu yametawaliwa na kitu kinaitwa hisia. Inawezekana kuna vitu fulani ambavyo mtu mwingine akawa na hisia sana, afu mtu mwingine amna lolote hivi yani. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Huwa tunakuwa na story kabla story yenyewe ambayo nakuwa naipata kutoka hapa. Bwana, nimepata taarifa licha ya kwamba uongozi wa Simba umeweka ishu ya kocha mkuu mara baada ya Fadlu Davids kuondoka. Taarifa ya kocha wa Simba tofauti na kipindi kingine ambacho tulikuwa tunapata Zandaani kabisa. Bwana Zandaani kuhusiana na kocha fulani, kuna kocha fulani. Siri taarifa ya mambo ya Simba sasa hivi yamebanwa kidogo hivi, lakini haimaanishi kwamba tunashindwa kuzipata, tushazipata. Bwana, taarifa ziko tatu, taarifa za kocha wa Simba. Kuna makocha watatu ambao wanatamkwa ndani ya Simba. Nitakupa taarifa kuhusiana na Roland Mokwena, nitakupa taarifa kuhusiana na kocha Miguel Gamondi, nitakupa taarifa kuhusiana na Julien Chevin. Bwana, hii jina linatamkwa Kifaransa sio Kiingereza. Kwa hiyo inaitwa Julien Chevin. Kwa hiyo nitakupa taarifa hizo kuhusiana na makocha hao ambao huenda wakatua ndani ya viunga vya Msimbazi pale kwenye pori kubwa sana linalofuga wanyama wakali Simba. Nitakupa taarifa hizo kuhusiana na makocha hao watatu, lakini nikiendelea kutafuta taarifa zingine za makocha ambao huenda wakatua ndani ya Simba. Lakini taarifa kuhusiana na Julien Chavin, kocha ambaye anakinua kikosi cha ASEC Mimosas. Huyu ni kocha ambaye pale ASEC Mimosas kapafanya kama nyumbani, na hiyo ni kwa sababu ya kazi yake ya ukocha kuwa kocha mkuu umeanzia ASEC Mimosas mwaka 2017.
Ndipo ambapo alikuwa amepewa hiyo nafasi, lakini mishemishe zake na mapambano yake ndani ya ASEC Mimosas akiwa kama mkuu wa vijana akiwa mkuu wa vijana pale ASEC Mimosas toka 2014 yuko ASEC Mimosas, licha ya kwamba alishawahi kwenda kuwa msaidizi wa timu ya taifa ya Togo, lakini pale ASEC Mimosas Julien Chevalier anapachukulia kama ni nyumbani kwake. Kwa hiyo hata harakati za kutoka zimekuwa ni ngumu sana, lakini Simba utakuwa unakumbuka mwaka 2022 23 Simba walishawahi kuitaka huduma yake. Na kumbuka kipindi hicho ASEC Mimosas walikuwa kwenye kundi moja na Simba. Kwa hiyo katika kundi moja la Simba, Simba kuna kipindi wakati wa Robertinho, Simba mara baada ya kuachana na Robertinho, kuna kipindi Simba taarifa ishasikika kwamba Simba alishawahi kumhitaji, lakini kwa sababu walikuwa na mhitaji wakiwa kwenye kundi moja, kwenye mashindano ya aina moja, Julien Chevalier alikataa kwa sababu ASEC Mimosas ni kama familia yake, ilikuwa ni ngumu sana kumruhusu. Yani ilikuwa, yani moyo wake ulikuwa, yani ana roho ya kibinadamu, roho ya kujali watu ambao wamempa thamani kwa muda mrefu sana. Napokuambia kuhusiana na ASEC Mimosas, yuko kocha yupo toka mwaka 2014. 2017 wakamwamini kuwa kocha mkuu. Sawa. Sasa Simba walipotaka kumchukua 2023, 22, 23, wakati wakiwa kwenye mashindano grupu moja, Chevalier akasema hapana, haiwezekani. Kwa nini mnihitaji kipindi hiki ambacho sisi tuko kwenye grupu moja? Manake nitakuwa na wasaliti hawa watu ambao niko nao hapa. Hawa wanazungumzia ASEC Mimosas. Ni moja kati ya makocha ambao wametengeneza thamani kubwa sana ndani ya kazi yao. Wameuza sana wachezaji kutoka ASEC Mimosas kwenda maeneo mengine. Wamefanya biashara kubwa sana na Chavin. Kuna wachezaji wameenda Ufaransa, wengine mpaka wameingia Yanga, kina Aziz Ki, kina Pacome, kina nani hao wote wengi sana kutoka maeneo tofauti wamejikuta wametua ndani ya vilabu vingi. Kwa hiyo ASEC Mimosas imekuwa sehemu ambapo imekuwa imekitengeneza wachezaji wanaenda kuuzwa sehemu nyingine kwa bei kubwa sana. Na kazi kubwa ni Xavier ambaye anafanya kazi hiyo. Kocha ambaye amezaliwa mwaka 1980 pale nchini Ufaransa. Hana historia kubwa sana, katoka klabu hii kaenda hiki na hiki. ASEC Mimosas ndo timu pekee ambayo imeijali kipaji chake na thamani yake. Lakini alitajika kwenye vilabu vingi, lakini kwa sababu ya project ambayo ilikuwepo pale ASEC Mimosas aliweka ngumu, akasema haiwezekani mimi nikachomoka ASEC Mimosas. Sawa. Kama ambavyo nakwambia, Simba walishawahi kumtaka, aligoma kwa sababu Simba walimuhitaji kipindi ambacho wao wanaenda kuingia kwenye kundi moja. Akitoka angetoka pale ASEC Mimosas anakuja kuifundisha Simba, afu anakuja kuja kukutana na ASEC Mimosas, kitu ambacho yeye alihisi kama sio binadamu. Aligoma kujiunga na Simba kipindi kile cha nyuma. Tetesi ambazo ninasikia sasa hivi, Julien Chevalier, Simba tayari wako katika mazungumzo mazito. Huenda taarifa ambayo itakuja kutoka ya kocha ambaye anaingia ndani ya Simba atakuwa ni Julien Chevalier. Ni kwa sababu Simba wameshaanza kuamini kwamba wanahitaji mtu ambaye ana ubinadamu ndani yake, wanahitaji mtu ambaye ana uwezo pia kutengeneza vijana wakatengeneza thamani ya kuuzwa, mtu ambaye anaweza kuingiza timu kwenye mashindano mbalimbali. Na Julien Chevalier amefanya hivyo akiwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo taarifa ambayo mimi naisikia sasa hivi ni kocha wa ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, ambaye naamini Simba uwezo wa kumlipa pesa, yani uwezo wa kumlipa pesa upo, kwa sababu kiwango ambacho Simba alikuwa wanamlipa Fadlu Davids ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata Julien Chevalier anawezekana kabisa akalipwa vizuri ndani ya Simba na akakubali. Taarifa ambazo mimi nimezisikia Simba, mazungumzo ambao wameyazungumza, kuna kiongozi mmoja wa Simba alikuwa na vikao naye kwa muda mrefu sana, kwa ushawishi umeingia ndani ya Simba na vitu kama hivyo, kwa una uwezekano mkubwa sana, licha ya kwamba kuna taarifa nyingi kuhusiana na makocha ambao nimewataja, lakini Julien Chavin kutoka pale ASEC Mimosas ni taarifa mpya ambayo inaonekana huenda kawa ndo kocha ambaye ataenda kutambulishwa. Inaonekana ndani ya Simba wengi walivutiwa na huduma yake, ila kikwazo ilikuwa ni namna gani anaweza akatoka pale ASEC Mimosas. Kwa hiyo mwisho wa yote ni kwamba kuna taarifa kuhusiana na Julien Chavin ambaye huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kuwa kocha mkuu ambaye akachukua nafasi ya Fadlu Davids mara baada ya kuondoka na Simba. Naamini hiki kitu kwa mashabiki wa Simba kitawafurahisha sana, kwa sababu ni kocha ambaye hana tamaa. Kama angekuwa ni kocha ambaye ana tamaa, kipindi ambacho Simba alikuwa anamhitaji alikuwa ni wakati wa kuondoka, kwa sababu Simba walitangaza dau kubwa sana. Lakini kuna vilabu vingi sana hata vya kaskazini vilimhitaji kocha huyu, lakini alisimama kwenye project yake akasema sitoki hapa kwa sababu na project na ASEC Mimosas. Na pale Ivory Coast ni kocha ambaye wanamheshimu sana kwa sababu anaonekana ndani yake ana ubinadamu. Hata wao kufikiri kumuondoa imekuwa ni ngumu sana, lakini ni kocha ambaye kama atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, anaenda kuwanufaisha Simba katika maeneo zaidi ya mawili. La kwanza kwa haraka haraka ni kutengeneza vijana, kutengeneza, kuinua vipaji ambavyo Simba anaweza kufanya biashara. Lakini ya pili ni kocha ambaye hana tamaa. Kwa hiyo inawezekana Simba kana project ambayo wanataka kutengeneza Simba kwa ukubwa, wakamtumia kocha. Lakini Simba lazima wana maono, lakini ni kocha ambaye pia ana uwezekano mkubwa wa kuchukua makombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba anaenda kunufaika nayo. Ni kwamba pia katika mashindano makubwa sio kocha atakuwa mgeni, ni kocha ambaye ana uzoefu akiwa na ASEC Mimosas. Na wangi watakuwa wanafahamu kuhusiana na ASEC Mimosas, kwa nini haijafika kwenye hatua kubwa na imekuwa timu kubwa siku zote. Huwa ni timu ambayo kila siku inabomolewa kwa wachezaji wake kuchukuliwa maeneo tofauti. Kwa hiyo Simba mimi nasema wamekula dume. Kama wataenda kumchukua kocha huyu Julien Chavin akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, mimi nasema Simba watakuwa wamekula dume, wamelamba dume. Sio kula tu, wamelamba dume kwa kocha Julien Chavin kama watakuwa wamekamilisha dili. Kama taarifa ambayo nazungumza hizi zitakuwa zimepigwa kama rura na zimekanyoka kama zilivyo, ninaamini Simba watakuwa wamelamba dume kwa kocha huyo kijana ambaye amezaliwa mwaka 1980. Hivi 80 utamuita kijana kweli? Lakini ni mmoja kati ya makocha ambao kama atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi Simba watakuwa wamelamba dume. Huyu ni kocha ambaye ni Mfaransa anayefundisha timu ya ASEC Mimosas. Utu wake tu ambao walisimamia kipindi cha nyuma unatosha sana Simba kumchukua kocha huyo na kwenda kufanya project kubwa pale Msimbazi na maisha yakaendelea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kuichagua Like Media. Endelea.